Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 jioni, ambapo wanadai kulikuwa na gari la jeshi ambalo lilikuwa linajaribu kulivuka lori lililokuwa limeegeshwa, ndipo likakutana na basi hilo uso kwa uso.
Ile gari ya shule ilikuwa inatoka huku na hapa palikuwa na lori. Wanajeshi wametokea huku, gari ya wanajeshi. Kwa hiyo wanajeshi baada ya kuikwepa hii lori, akati imekuja huku, na maana yule alivyotoka kule akajua, mbona hii gari inakuja kwangu. Kwa hiyo na yeye kwa anamkwepa. Baada ya kuona gari linakuja upande wake, akaamua kukwepa. Ina maana kilichotokea pale ni kukwepa, yani kukwepa ile gari kubwa ya wanajeshi. Alivyoona inaenda kwake, kama bora inge upande wa pili.
Gari ya shule ya msingi Salem Primary School na gari ya jeshi ambayo imetokea tukio hapa saa 12. Hiyo gari ya shule ilikuwa inatoka huku pacha magereza. Gari ya jeshi ilikuwa inatoka mnada wa mbuzi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ikawa imegongana, kuna gari ilikuwa imesimama, kwa hiyo gari ya jeshi ilikuwa kama ina overtake wakati huku gari ya shule inatokea. Kwa hiyo akawa amegongana uso kwa uso.
Nilichostuka mimi, nimestuka tu baada ya kuiona, nimesikia gari ile ina naniliwa imelia pa. Kwa hiyo nilivyostuka nikiangalia ndo naona wale watoto wengine ambao wanaruka kwenye gari na watoto wanalia. Kwa hiyo baada ya kulia watoto wale ndio tukajua kama mbaye gari hili hapa la wanajeshi ndo limegonga hili hapa gari hili hapa mbaye la wanafunzi lile.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, Dr. Zawadi Bwanali amethibitisha kuwapokea majeruhi hao, ambapo kati yao majeruhi 9 wameruhusiwa baada ya kupatiwa matibabu na hali zao kutengemaa, huku wengine 13 wakiendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo na mmoja kukimbizwa hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi.
Tuliwahudumia wagonjwa wote. Kuna ambao tumewalaza wodini, kwa hiyo majeruhi kama 14 wamelazwa pale wodini na mmoja tumempa rufaa kwenda hospitali ya kanda ya kusini kwa ajili ya vipimo zaidi na matibabu zaidi. Pale tumempeleka kwa ajili ya kipimo cha CT scan. Lakini pia tuna wagonjwa wawili sasa hivi wanaingia theater, kwa maana ya mwanafunzi mmoja na mwalimu mmoja. Huyu mwalimu alivunjika mguu, lakini pia mwanafunzi alivunjika mguu na alipata matatizo kwenye ubongo. Kwa hiyo huyu mwanafunzi sasa hivi yuko theater, akishatoka yule mwanafunzi, mwalimu pia ataingia kwenda kufanyiwa matibabu kule theater.
Baadhi ya wazazi na walezi wa watoto waliojeruhiwa katika ajali hiyo wakiwa hospitalini hapo wakaeleza maendeleo ya watoto wao.
Kiwaangalia huyu hapa wa kiume mguu ndo anasema unamuuma, na yule kule wa kike kifua anakohoa sana na jicho limevimba. Ila wanaendelea vizuri kwa sababu kuna watoto wengine hawajielewi, walimu wao wengine hawajielewi.
Akashapatiwa matibabu, yupo amepumzika saa hizi. Amepasuka hapa maeneo ya kwa, amemshona kwa saizi anaendelea vizuri.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Isa Suleiman akaeleza chanzo cha ajali hiyo na hatua zilizochukuliwa.
Kwa uchunguzi wa awali inaonekana kwamba dereva wa lori lile la jeshi la wananchi alikuwa amelipita gari jingine. Kwa hiyo na huku upande wa pili inatokea hiyo gari ya nini ya wanafunzi na ikasababisha hiyo kugongana.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.